Dada, unaomfanyia shemeji sio vizuri.
Nini wewe?
Ulivyosikia.
Kimya, toka hapa. Toka hapa ndegele mkubwa wewe. Na nitakurudisha kijijini kwenu.
Mke wangu, shida nini?
Ah, mume wangu, hebu achana na mambo ya kitoto kama haya. Achana naye, mwache aende ndani.
Mbona mtoto mdogo kama unamkaripia asubuhi asubuhi hivi?
Ah, huyu mtoto atanipasua kichwa baba. Hebu achana naye, toka hapa.
Basi hebu nenda kapumzike, sawa?
Muone, ndio maana hata mwili una.
Sio vizuri. Na haipaswi kwa mtoto mdogo kama huyu kumkaripia.
Ah, mume wangu, huyu mtoto ananichosha, atanipasua kichwa.
Basi sawa, lakini mimi hapa nataka niende kazini sasa hivi.
Sawa baba.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Mungu yote yanawezekana, alipo Roho. Mtoto mzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji. Mchungaji, samahani kama nitakukosea. Unilie radhi. Hivi wewe ni mchungaji au mchunga ng'ombe?
Mbona umeuliza hivyo mtoto mzuri?
Jibu swali langu.
Ndiyo, mimi ni mchungaji ambaye nimetumwa kuja kuwalisha chakula cha kiroho.
Hicho chakula mnacholishana wewe na dada yangu, ipo siku kitakuja kuwapalia.
Sandra, kuna ujumbe wako kutoka kwa baba mchungaji.
Baba mchungaji?
Eh?
Uko sawa kweli wewe?
Mume wangu. Niko sawa. Mume wangu, ile SMS ya jana mchungaji amesema kwamba alikosea namba.
Kwani una shida gani?
Mimi nikafikiri labda utakuwa umechukia kwa sababu ya ile SMS ya jana. Amekosea namba.
Ilikuwa inaeleza nini kwani hiyo SMS? Na kama alikosea namba, mbona unakuwa na wasiwasi?
Mimi? Mimi nilihisi tu labda umechukia wewe.
Hebu kaniandalie nguo zangu. Nataka nitoke kidogo.
Sawa mume wangu. Ila uko sawa?
Mbona sikuelewi?
Aya, sawa. Sitarudia mume wangu. Nisamehe mama.
Umeniumiza moyoni, umeniacha najuta, nikifikiria siamini, kitu gani kilichokukuta? Umesahau ahadi, yale yote ulionaahidi, eti moyo na kukabidhi, sina mwingine na kuahidi. Nilikuamini mama, hutoniachia jeraha. Ona umeniumiza hadi nakumbuka jana. Ninakukumbuka sana, moyoni mwangu amani hakuna. Nenda salama, tukutane kesho akhera. La, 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 la. Maumivu. La, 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 la. Maumivu. La, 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 la.
Sandra! Sandra!
Nikuamini mama, hutoniachia jeraha. Ona umeniumiza hadi naikumbuka jana. Ninakukumbuka sana, moyoni mwangu amani hakuna. Nenda salama, tukutane kesho akhera. La, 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 la.
Shemeji, uko sawa?
Niko sawa.
Dada. Dada. Dada amka. Dada. Dada.
Mjomba, sikuwa na budi, niliongozwa na hasira kutokana na maumivu makali yaliyojaa ndani ya moyo wangu. Nauma sana mjomba, na hii yote nimeamua nikuelezee kwa sababu we ni damu yangu. Hakuna mtu mwingine wa kuweza kumwelezea zaidi yako mjomba.
Anko, hivi ujue kama unakosea sana. Pacha yake alipotea mikononi mwako, na huyu naye umemtelekeza. Hivi anko, mbona huna roho ya huruma anko? Hivi anko, hivi unajua kama yule ni mtoto mdogo, hajui chochote. Alafu hata maandiko yanasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa wewe wale watoto wadogo ndio unawateketeza. Anko, usijali, lakini kosa ambalo umelifanya, aisee, mimi mwenyewe naumia sana, naumia sana anko. Ni bora ungeamua kuachana naye kuliko kufanya yale maamuzi ambayo uliyachukua wewe. Ni maamuzi ya kikatili sana anko. Sawa, ulimuua mke wako, lakini yule mtoto ungeamua kumchukua ukaishi naye, kwa sababu yule ni mtoto mdogo. Kwa kitu ambacho ulikifanya ulikosea sana. Kumbuka hawana wazazi wale watoto. Alikuwa anaishi na dada yake, dada yake umemuua, hasa unategemea ataishije? Na pacha yake Alipotea mikononi mwako. Wewe unafikiri kule alipo anaishije?
Mjomba, kuhusu Salima sikuwa na jinsi, kutokana na akili yangu ilikuwa haiko sawa.
Kwa sasa siwezi kukushauri chochote. Ngoja mimi nikapumzike. Tutawasiliana ili tujue cha kufanya.
Sawa anko, mimi nimekuelewa, lakini nakuomba hili swala usije ukamwambia mtu yoyote, na kusisitiza kabisa iwe siri yako. Sawa anko, mimi nakuacha.
Haina shida.
Wewe kapumzike. Nipatie simu yangu. Ngoja mimi nikakojoe kwanza.
Oh mwanangu, ujue nishavurugwa kabisa hapa. Kwa hiyo tunalala wapi? Maana pale unaelewa tena tushatimuliwa, afu kule maskani kwenu tushavuruga nini na maza pale, kwa hiyo tunaliangusha wapi leo mwanangu?
Oh, hapa mimi mwenyewe sielewi mazingira askari wangu. Yaani yule mpangaji mimi kaniuzi sana. Tumekaa pale miaka yote hiyo tushindwe kuiba kipindi kile tuje tuibe sasa hivi.
Mwanangu, achana na masuala ya mpangaji. Wewe waza kwanza leo tunaliangusha wapi?
Pale maskani ni jau. Yaani home mimi siwezi kutia guu langu pale. Unajua mimi ngoja leo sasa nikupe story. Inakuwaje mimi mpaka sitaki kwenda nyumbani na nikienda maza ananitimua. Mimi nilikuwa naishi na wazee wangu fresh. Nilikuwa naishi na maza, naishi na faza. Enzi hizo nasoma. Kuna kipindi faza aliteleza kidogo. Akawa amemchiti maza. Bahati mbaya akawa amefumaniwa mzee wangu. Akawa amepigwa sana. Baada ya kupigwa akawa amepelekwa hospitali. Lakini alipelekwa hospitali akiwa chini ya ulinzi. Kwa sababu alichepuka na mke wa mtu, alafu mwenye mke alikuwa na pesa. Hivyo yule jamaa alifanya mafekeche, mzee akawa ametiwa hatiani, akawa amekamatwa. Kwa alipewa matibabu akiwa na pingu mkononi. Baada ya kutibiwa, alipopona akawa amepelekwa selo kunyea rumande. Lakini uwezekano wa kutoka ulikuwepo, ila maafande walihitaji pesa. Mzee akawa amesema, akawa amemwambia Maza kulikuwa na mifugo pale maskani auze ili amtoe rumande waje wayazungumze nyumbani. Lakini Maza alipaniki na akasema hawezi akafanya ujinga kama huo, kuuza kitu kwa sababu ya kumtoa mshua. Maza aligoma kabisa. Basi mzee akawa amehukumiwa kunyea debe. Umeona bana? Iliniuma sana. Siku zikaenda. Siku moja tupo maskani, tukawa tumeletewa taarifa mzee alikuwa anajaribu kuescape kule gerezani, akapigwa risasi na kufariki pale pale. Kwa zililetwa nguo tu. Basi siku zikaenda. Binafsi iliniuma sana. Kwa nini Maza ameshindwa kumsamehe mshua mpaka akapigwa risasi kule Kadanja. Maisha yakaenda. Maza akapata faza mpya, akamleta pale maskani. Maisha yakaenda. Lakini huwezi amini, Yule mshua wa kambo, mimi mwenyewe kwa macho yangu nilimuona yule mzee, sio mara moja, sio mara mbili, mara kibao anatoka loji na wanawake wengine wake za watu. Yaani kiufupi alikuwa anamchiti Maza. Nilishindwa kumwambia Maza kwa sababu sikujua anaanzaje kumwambia. Umeelewa vizuri? Na kibaya zaidi, yule mshua akawa anamshawishi Maza, anauza baadhi ya maeneo, anauza mali alizotafuta mzee kwa jasho lake, mzee wangu mimi. Si umeelewa vizuri? Sasa kuna siku mzee wa kambo alichiti vile vile kwa mke wa mtu, na yeye akawa amekamatwa, akapigika sana. Si umeelewa vizuri? Alipigika vibaya mno, baadaye akawa amepelekwa hospitali. Kivumbi kikaja, hela ya matibabu inatoka wapi? Na mali zote ashauza, ila imebaki sehemu moja tu, ile nyumba ambayo mpaka leo yupo Maza. Maza katapatapa sana kwamba anatoa wapi pesa ya kumtibisha mzee wa kambo. Si umeelewa vizuri? Basi akataka kuuza ile nyumba ambayo mpaka leo anaishi, akataka kuiuza kwa sababu ya kumtibisha mzee wa kambo kwa kosa lile lile la kufumaniwa.